Na nitakuwa na Philip Ndenga.
Yule yuko vizuri sana kwa sera zake, isipokuwa tu ile kuhusu ile mbegu tu, ule mmea ambao alikuwa anazungumzia ilikuwa ndio changamoto.
Ikawa ndo tabu.
Ila nafurahia nikiona kwamba kuna uchaguzi umetendeka vizuri, mshindi amechaguliwa, alafu ambaye ameshindwa anaenda kotini. Hii yote ni demokrasia na tunafaa tukumbatie demokrasia. Hiyo ndio jambo la msingi. Kila mtu achukue jembe, twende shambani tulime. Nchi yetu inatuhitaji, tufanye kazi.
Na mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, na kualika katika huu mjadala. Mimi ni Samson Charles. Leo ni siku nzuri sana, siku ya Jumanne ambayo tunakutana tena katika huu mjadala. Hii leo tutakuwa tukiangazia mapokeo ya uchaguzi mkuu ambao umefanyika pale nchini Kenya, uchaguzi ambao moja kwa moja mshindi wa matokeo ya uchaguzi tayari ametangazwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya IEBC, ambapo ni William Ruto akipata asilimia 50.49, halikadhalika akifuatiwa na Raila Odinga aliyepata asilimia 48.85. Licha ya kwamba leo tumeshuhudia tena Mheshimiwa Raila Odinga akitoa hotuba yake na kusema kwamba ni uchaguzi ambao hajakubaliana na matokeo, akiwa na dalili za kuelekea mahakamani. Ndani ya studio hapa nitakuwa na wageni, ni Wakenya waishio hapa Tanzania. Moja kwa moja nipo na Esther Ng'ang'a na nitakuwa na Philip Ndenga. Baadaye nitajiunga na Eric Sambu baadaye baadaye hiyo, nikiwaalika nyote karibuni sana sana. Lakini hali kadhalika nje ya studio kule tutakuwa na Bwana Luke Anami, huyu yuko Nairobi nchini Kenya, ambaye tutazungumza naye moja kwa moja akiwa pale Nairobi. Luke Anami, kama unanipata, habari za muda huu?
Njema sana kaka.
Naam, tunashukuru sana kwa kujiunga nasi ukiwa hapo Nairobi nchini Kenya. Asante sana kwa muda wako.
Asante, karibu.
Naam, kimsingi labda nianze na wewe ukiwa hapo Kenya, kuna mpaka sasa hivi mapokeo yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimetangazwa na Wafula Chebukati juu ya mshindi wa kiti cha urais? Karibu sana.
Mapokeo ambayo kulingana na matokeo haya kwangu mimi kibinafsi nimeyapata na kuchanganyikiwa kidogo, kwa sababu unakuta kwamba jinsi idadi ya kura ilivyokuwa ikija katika mitandao na mitandao ya kijamii pamoja na hata vyombo vya habari, kulikuja kukawa na changamoto pale na hali ya kutoelewa ni matokeo yepi yaliyo bora, ama wakati ambapo kamati ya IEBC ilikuja ikasimamisha hayo matokeo. Kwa hivyo naweza sema kwamba niliyapokea kwa kuchanganyikiwa kidogo, yani sielewi ni mrengo upi ulipata kiukweli, kama ni wa Mheshimiwa Raila Odinga ama Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo kuna hali ya kuchanganyikiwa kidogo kuhusu haya matokeo au kuhusu mshindi.
Asante sana na pole sana kwa kuchanganyikiwa. Nikija kwako dada Esther Ng'ang'a, nawe pia ulichanganyikiwa mpaka sasa hivi ama upoje? Karibu sana.
Asante. Kwa mi upande wangu nitasema kwamba when the result were out, tulikuja tuka find out it was a tighter race in between Ruto and Raila. That Ruto got 50.8 something percent and we came and realized Raila got 48.8 something percent. What I can say, it was a tighter race where kulikuwa na nini tuseme na Ushindani sio mkubwa, ilikuwa ushindani ulikuwa mdogo sana katika yani wakati results were out.
ushindani mkubwa. Na mshindi huyu ulimtegemea aliyetangazwa na tume?
Kwa kweli siwezi nikasema, maana we were waiting for who will become the president of Kenya.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Huo ni upande wa Esther. Philip Ndenga, nawe nipate mtazamo wako.
Okay, kwanza mimi ningependa kuwashukuru Wakenya kwa kujitokeza kwa wingi asubuhi na mapema wakaenda kupiga kura.
Na haswa wale ambao tunaishi hapa Tanzania, nilifurahia sana kuona watu wanatoka Zanzibar, mtu anachukua meli, boti, wengine wanapanda ndege. Na rafiki yangu alitoka Mbeya kuja tu kupiga kura. Hiyo ni kuonesha ile ari ambayo Wakenya na hata wale ambao wako nje walikuwa wanayo kwa kiongozi ambao walikuwa na hamu, kwa sababu tulikuwa tunajua Uhuru Kenyatta ashamaliza miaka yake 10, tunahitaji kuchukua another, tunahitaji mtu mwingine fresh, damu mpya, fresh blood ambaye atakuja kutuongoza tena miaka mingine 5.
Wanayo.
Na kwa kweli kwa mtazamo wangu, ukiona ile race ilikuwa ni tight, ina maana wengi walikuwa na wakati mgumu.
Okay.
Wengi walikuwa na
Kwa wakati unaendelea kuzungumza, unadhani uwepo wa Wajackoyah na David Mwaure pia uliendelea kuweka njia panda zaidi, ama usingekuwepo tight race ingekuwa tight zaidi?
ndio. Kwa mtazamo wangu Wajackoyah na yule yuko vizuri sana kwa sera zake, isipokuwa tu ile kuhusu ile mbegu tu, ule mmea ambao alikuwa anazungumzia ilikuwa ndio changamoto, ila kwa viongozi wawili ambao walikuwa na ushindani mkubwa kati ya Raila na Ruto ambao tumezoea kuwaona, mimi ningeweza kupewa fursa ya kusema nichagulie wa Kenya, ningewachagulia Wajackoyah kama angetoa kile kipengele cha ule mmea.
Ikawa ndo tabu. Zile mbegu. Sawa.
Ndio.
Pale Nairobi pia tunaye Luke Anami moja kwa moja ambaye na yeye tunataka kupata mtazamo wako Luke Anami, kama unanipata habari za muda huu na unifahamishe yapi moja kwa moja ni mapokeo yako kuhusiana na uchaguzi huu?
In the Republic of Kenya, my good deputy,
Na naweza kusema kwamba kweli kulikuwa na dosari chache mno ambazo hazingeweza kuathiri matokeo jinsi yalivyo watu wengi wanavyolalamika. Kwa upande mwingine, unajua kwamba Kenya kuna vikundi ambavyo watu wamegawanyika, wengi wamegawanyika katika misingi ya ukabila. Utaona kwamba wale ambao hawakupiga kura kwa kupigia Ruto watapinga matokeo hayo hata kama labda hayakuwa na dosari ambayo labda zinaweza onekana kiwazi. Kwa hivyo Kenya kuna zile pingamizi kwa misingi ambayo wakati mwingine inakuwa ya kikabila, wakati mwingine inakuwa ya maeneo tu, eneo labda la Bonde Ufa, eneo la mkoa wa Magharibi na kadhalika. Kwa hivyo kwa ufupi naweza kusema kwamba matokeo yameshatangazwa, Ruto ameshachaguliwa, lakini kuna wale ambao kwa hakika hawajafurahia matokeo ya mwaka huu na wako na sababu zao.
Chebukati, fellow countrymen and women, good evening.
Karibu tena kwenye huu mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka unaweza ukatuandikia barua pepe kwenda mjadala@eatv.tv. Kwa sasa niko na Eric Sambu ambaye na yeye amejiunga naye kwenye jopo hili la wachambuzi kuangazia uchaguzi wa Kenya. Eric Sambu, karibu sana. Naomba uniambie na wewe tumekuwa na muda mrefu sana.
Asante Sam. Matokeo yalipotangazwa, mwenyekiti wa tume aliweza kusema vizuri, ninachotangaza hapa sio geni kwenu, ni kitu ambacho kiko kwenye tovuti ya IEBC na mnazo hizo taarifa. Na tuliweza kumsikia Mheshimiwa Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, aliyokuwa anaongoza kundi la waangalizi kutoka East Africa, EAC. Aliweza kusema kulikuwa na uwazi mno kwenye uchaguzi huu, watu kufika kule ndani, watu wanaruhusiwa, observers na wale agents wanaruhusiwa kuingia ndani kule na smartphones, wanaweza kuangalia sasa hiyo form wakishajaza. Kulikuwa na wazi, fungueni box hapo, ikifika muda hakuna wapiga kura tena, fungueni tukahesabu wote, kila mtu ana agent wake. Ikiisha tunaorodhesha kwenye ile form, na ile form tuna sign wote hapo, na kila mtu anaruhusiwa kupiga picha na kurusha kule anakojua. Mpaka press people walikuwa wanaipiga picha. Kwa hivyo hizo forms zilizo originate kule, kumbuka kulikuwa na uamuzi wa mahakama ya upeo ya Kenya, Supreme Court, kuhusu results. Na results walisema zile results ambazo zitatangazwa kwenye polling station Ndio results zenyewe, sio ile zingine zinaenda kutangazwa kule kwa alikokuwa anatangazia Chebukati. Kwa hiyo kazi yake alikuwa anajua. Kazi yake tu ni kutotal hizo forms zote, na alikuwa anajua vizuri kila mtu apewe nafasi ya kuangalia hizo forms, mjitotolie nyinyi wenyewe. Ndio akaambia vyombo vya habari, kama mna uwezo pakueni na muweze kujumulisha. Kila mtu alikuwa ameshajua, hata siku kama 4 kabla tulikuwa tumeshajua vizuri William Ruto anazo milioni 7, nukta moja tano hivi, na Raila Odinga alikuwa na struggle kufika hiyo milioni 7, hakuwa amefika mpaka wakati ule.
Sawa.
But because there is a God in heaven, we are here. And I want to, in a very special way, say and confess that without God, we wouldn't have been here.
Naam, na sasa tunamalizia malizia huu mjadala hapa. Nikija kwako Esther, niambie kwa sasa wewe kama Mkenya unahitaji nini sasa hivi?
Sasa hivi, what I can say, the main focus is peace.
Peace.
Yeah.
Kwa tuache matokeo yalivyo, tukae na amani.
Yani peace is the main thing. Tuishi na amani ndio kitu ambacho kinatakikana.
Ndio kitu ambacho wewe sasa hivi unataka na unakiwaza.
Ndio.
Masuala ya mahakamani nini alivyosema kiongozi.
Yeah. Tutasema like they said that in the stronghold of Ruto they celebrated.
Aha, na kwako Philip, tunahitaji nini kwa dakika moja kama Kenya?
Kwangu mimi nafurahia nikiona kwamba kuna uchaguzi umetendeka vizuri, mshindi amechaguliwa, alafu ambaye ameshindwa anaenda kotini. Hii yote ni demokrasia na tunafaa tukumbatie demokrasia. Hiyo ndio jambo la msingi. Jambo la mwisho ni Wakenya sasa tumepiga kura, kila mtu achukue jembe, twende shambani tulime. Nchi yetu inatuhitaji, tufanye kazi. Wale ni wanasiasa na ndio viongozi wetu. Kuna vyombo vya sheria, wacha wale waende wapambane, sisi tupambane, tujenge nchi yetu.
Muda umeisha Eric Sambu kwa sekunde 30. Muda umeisha sana.
Utulivu unahitajika, watu waweze kujitambua na waweze kutulia na kuconcentrate tena kule. Tunahofia kuwa tulikuwa tunaomba sana kuwe na mshindi wa moja kwa moja kwenye raundi ya kwanza, ndio watu waweze kurejelea kwenye kazi zao za kawaida.
Tunashukuru sana. Asanteni sana na hongereni kwa uchaguzi mzuri, na sisi Tanzania tutawaiga. Mimi ni Samson Charles mtazamaji, nakushukuru sana kwa kufuatilia mjadala wa EATV.